Yele, yelelele. Family friend,
Ida tayari.
familia.
Ida iko mtarajiwa.
Ni bora tusingejuana.
Mbona sikuelewi wewe? Ida iko na mimba 599%.
Family kweli marafiki ndo maadui.
Ida naona dalili zote iko na mimba, maana iko inatapika, iko na chemu, Ida iko na sikia kichefuchefu muda wote.
Yelele, yelele,
Kwa hiyo dada, kama iko na shamba huko, iko shamba.
Ah, baba we, ah, mama we,
Wewe mlete pesa, iko na zawadi kidogo kwa ajili ya mjukuu, jiandae na mjukuu yako.
rafiki yangu adui
Unasemaje wewe?
Kwa hiyo unajua mimi hata kama natoka Kongo si
we,
lakini lazima nitafute kazi ili nilee mjukuu, kwa sababu niko na watoto wengi, lakini hapana kulea hata mmoja.
eh baba we, dada, familia
Kwa hiyo iko nataka nilee hata mjukuu.
ni chenye mwanzo hakikosi mwisho.
Kwa hiyo niko natafuta kazi kwa ajili nipambane nilee mjukuu yangu, iko natokana na Ida.
Yelele, ama ama,
Halo dada,
tunapotezana badala ya kuongezana.
Ida,
Yelele, yeah.
mbona dada iko na waka namna hii?
Tulidhani tungeongezeka mapendo yakapotea,
Sijui hata namna gani. Hmm? Dada iko nachanganyikiwa.
Ida,
hatupendani tena familia, family friend.
hivi ni kweli au? We kaka we,
Naam dada.
sasa we si upo hapo nyumbani kwangu?
Ndio dada.
Nasema hivi, kesho asubuhi na mapema kabisa mwe mmeshafika huku shamba, na huyo mjamimba wewe uje naye huko,
Niko na kuelewa dada.
ufanye hivyo.
Niko na kuelewa dada, niko nafanya hivyo kesho.
Yele, yelele,
Ida,
family friend, familia.
Ida, Ida, nimegombana na Mbekae mimi Ida.
Ni bora tusingejuana.
Menivua nguo tena basi.
Family friend become enemy.
Juhudi zangu zote mama kulea Ida wewe.
Kweli marafiki ndo maadui, leo naamini.
Aibu.
Yelele, yelele, yele. Ah, baba we, ah, mama we, rafiki yangu adui eh, mama we, eh, baba we, we kaka, we dada, familia.
Sada yangu, umenitoa kote huko mpaka umenileta hapa, hauongei, naniangalia tu kama mchoraji anachora picha yake, kaisimamisha pale, anaiangalia, anaichora. Ndo wewe au umeniita niangalie? Sawa, niangalie.
Unajua nini mdogo wangu, yaani nilichokupendea ndo hicho.
Yaani unaongea kwa kujiamini na una confidence zote. Nimekuona pale juu na mdada ulikuwa uko unamsuuza, sijui kakufanyia nini yule binti, maana uko alipo anajuta. Kwani unaishi wapi na unaitwa nani? Una miaka mingapi? Unasoma?
Sasa kwa nini nikwambie vyote hivyo? We polisi? Anyway, mi huwa simuogopi mtu. Naitwa Doris. Na miaka 19. Sina makazi maalum, labda nikwambie nakaa sehemu fulani. Popote kambi. Kwa shoga yangu leo taenda kulala, akiama na amia pengine. Ndio hivyo.
Okay. Mimi naitwa Ana. Na hata mimi mwenyewe sijasoma. Nilikuwa tu binti wa mtaani. Nikakutana na dada yangu mmoja hivi akanielewa na akahisi kwamba mimi na yeye tunaendana. Ndo kanilea, nimekuwa hivi mpaka hapa nilipofikia. Tulichoshindwana ni kitu kimoja, yani siku hizi amekuwa ni mvutaji sana wa sigara, bangi, amekuwa ovyo ovyo. Unakuta muda wote tunashindwana, yani tunakuta hatuelewani. Kwa nikaondoka kwake, niko hapa sasa hivi. Ila nikitaka kwenda kwake muda wote naweza kwenda, kwa sababu hatujafikishana hatua mbaya. Na kitu ambacho nimekipendea kwako, naona kama mimi na wewe tabia zetu zinaendana. Nahisi tukiwa pamoja tunaweza tukafanya kitu ambacho kikawa na manufaa kwetu. Kwa sababu tunaendana kwa kila kitu. Mimi sijasoma, wewe hujasoma. Nikutoe tu hofu, mimi sio polisi kama hivyo ulivyosema kwamba wewe polisi. Hamna kitu kama hicho. Ila nimekupenda sana mdogo wangu, unajiamini.
Kitu gani? Na ni nini? Na kwa nini ufanye na mimi?
Ila naamini tukiwa karibu zaidi hatuwezi kushindwana. Na utanielewa tu tukiwa karibu zaidi.
Siwezi kusema nimekukubalia. Najipa muda mwenyewe nikuchunguze, nijihakikishie. Ndio nitakuja kukupa jibu.
Okay, sawa. Mimi niko hapa muda wote. Utakapoona wewe umelizia, utakuja kuniambia.
Haya, poa.
Yaani huyu binti inaonekana anajiamini sana. Mimi na yeye tukikaa chungu kimoja hatutashindwana, tutaelewana tu.
Mjomba,
Nabe,
uko unajisikiaje?
nimetapika tena kwa mara ya pili mjomba.
Kichwa inauma?
Hapana.
Mwili uko unachemka?
Ila nasikia tu uchovu uchovu na mdomo kuwa mchungu mchungu.
Nimeongea na dada yangu, niko nataka kesho kwenda kumsalimia. Sasa naomba weye anko wangu sindikiza mimi kwa dada yangu kule shamba, kwa sababu siko na siku mingi ya kukaa kwa dada yangu. Kabla sijaanza mishe zangu, nataka kuona dada yangu ndipo nianze ile mishe yangu.
Sawa, lakini mjomba, unajua kabisa matokeo yametoka, na mimi kesho ndo nilipanga niende kuangalia.
Mjomba, matokeo haiko shida. Shida haiko kwa sababu matokeo hata kwa simu uko nayapata mjomba.
Sawa mjomba, basi nilikuwa naomba hata nikamwage mwenzangu.
Iko vizuri mjomba wangu, iko vizuri. Nenda kwa mwenzako muwage uzuri, halafu inaonekana kama mko na upendo wa kweli. Upendo wa kweli inakwendaga kwa upendo wa kweli mjomba. Kama uko nampenda kumoyo na iko nakupenda kumoyo, lakini usisahau kumwambia yeye apigie wewe simu mara kwa mara mjomba, ndio upendo inakuwa. Sawa mjomba wangu?
Sawa mjomba, nitafanya kama ulivyosema.
Sawa mjomba.
Majina ni aje? Naomba uambie madogo hapo, maana ratiba iliyokuwepo kwamba kesho pasifunguliwe, lakini natakiwa kijiwe kesho kifunguliwe. Kwa hiyo naomba uhakikishe unisaidie kuambia kesho wafungue hapo. Sawa sawa, nashukuru. Vipi mdogo wangu?
Safi.
Kama kawa
Kama kawaida.
harakati.
Ana kaka, mimi nimekuja na taarifa nzuri kabisa. Nimekuja na taarifa zinafurahisha. Maana mimi nimefaulu.
Ndio maana uso wako umechangamka. Hongera sana.
Nashukuru.
Ehe. Wewe umefaulu shule ya wapi?
Nimefaulu chuo cha hapa hapa.
Oh, nice.
Lakini kuna kitu kinanipa mawazo sana. Unajua sasa hivi mimi na mjomba hatuna maelewano mazuri. Sasa najiuliza nikienda kumwambia hili swala atanisaidia? Kwa sababu yule ndo nayemtegemea nisomeshe. Lakini nikawa nawaza pia unisaidie kunifaitia kazi ili hata kama mjomba atanifelisha niweze kujisomesha mimi mwenyewe, kwa sababu akili yangu yote imelala kwenye masomo.
Sasa nikwambie kitu. Wewe nenda kwanza ujaribu kuzungumza na mjomba, na imani atakuelewa. Kuhusu swala la kazi, mimi kijiwe changu ambacho nafanyia biashara zangu ndogo ndogo, kuna madogo tayari nimeshawaweka pale wanafanya kazi. Kwa hiyo kajaribu kuongea na mjomba, majibu atakayokupa mrejesho utanirejeshea, alafu tutajua tutafanyaje.
Okay, sawa. Mimi Mjomba kumrudia kuongea naye namrudia, na nitazungumza naye vizuri tu, lakini hili la kazi kunitafutia wewe nilikuwa nimeliweka mbele kama ngao, ili kama mjomba atanifelisha basi niweze kujisomesha mimi mwenyewe, nisikubali kabisa kufeli. Ndio maana nikakwambia unifaitie kazi.
Nimelipokea, lakini kafanya kama nilivyokuambia kwanza, kwa sababu eneo nalofanyia kazi kwenye biashara zangu ndogo ndogo tayari kuna madogo nimewaweka pale, ila nimekwambia hivi kazungumze na mjomba, ila mi swala lako nimelipokea.
Poa, mimi nashukuru sana.
Kanani, leo sijisikii vizuri kabisa. Maana hali yangu ipo tofauti na siku zote. Nimetoka kutapika karibu mara mbili, afu nasikia mdomo kuwa uchungu na hali kama kizunguzungu. Sijui hata shida ni nini.
Pole sana mpenzi wangu, lakini umeenda hospitali?
Hapana,
Nasemaje nikupeleke?
hapana, wewe acha, nahisi nitakuwa vizuri. Alafu kitu kingine, nimetoka kuongea na mjomba na akatoka kunipa taarifa ya ikabidi aende kumuona mama. Sasa tunaweza tukaenda wote kwa ajili ya kumwangalia mama huko.
Okay, sawa, lakini mimi nina taarifa nzuri.
Taarifa gani?
Mimi nimefaulu.
Hongera. Mimi bado sijaangalia matokeo.
Mimi niliangalia jana, nilitamani sana kukuangalizia, lakini nilikuwa sijui namba yako.
Usijali, maana hata mjomba aliniambia ataniangalizia, kwa hiyo tutaangalia hata kesho. Ila nakuomba kitu kimoja Kanani, huku mimi ninapoondoka, naomba mahusiano yetu yasipungue. Wewe unanicheki, nasisitizia ile, wewe unanicheki mara kwa mara, nami nijisikie huru. Sawa mpenzi wangu,
Ida, kuhusu hilo unatakiwa uwe na amani, na sio leo tu. Amani hiyo uwe nayo milele, kwa sababu hilo ni jukumu langu. Sioni sababu ya kukaa unanikumbusha kila siku. Mimi nakupenda sana na wajibu wangu mimi naujua.
nakupenda pia.
Nikuhakikishia kitu, haitapita siku bila kukupigia simu wala kukutumia SMS.
Nitafurahi sana kama ikiwa hivyo.
Unasemaje kama sauti yako nikigeuza kama mlo? Asubuhi chai sauti yako,
Bwana,
mchana mlo SMS yako, dakika za jioni sauti yako na nilale.
nakumisi.
Ndio, mambo vipi?
Safi ni aje?
Fresh.
Mbona asubuhi asubuhi, alafu jana sijui umelala hata wapi mdogo wangu. Wewe ulikuja kuniomba hifadhi upumzike nyumbani kwangu, alafu hata umepata sehemu ya kulala alafu uniambie.
Ndugu yangu, ungelijua usingenipa lawama, kwa sababu jana Ida alikuja tukapumzika pale, tukatumpiga story kidogo.
Sawa. Sasa baada ya muda usiku ukawa umeingia, sababu alikuwa amekuja kuniaga ili leo aondoke. Sasa baada ya hapo kuna mshikaji wangu shift yake ni ya usiku. Sawa? Sasa ikawa nimeforce chumba, nilivyoforce chumba akawa amenikubalia yule mshikaji. Ikabidi nikapumzike naye Ida pale, kwa sababu kwako mimi siwezi kupumzika naye, unanielewa? Sasa ilivyofika mida kama saa 2, Ida hali yake ikawa imebadilika. Ikabidi ni force nimpeleke dispensary. Sawa. Tumeenda dispensary pale, amepima vipimo vyote, afu akapima sasa na mimba. Akakutwa na mimba. Hali pale pale ikabadilika. Akaanza kulia, akanipiga limit nisiwaambie ndugu zake wote. Sasa maamuzi yangu niliyoyachukua hapa, inatakiwa mimi nifanyeje? Nitoroke ili nitafutie sehemu ambapo itakuwa salama kwake.
Sasa Kanani,
Sikiliza, mimi nimekuja kukupa tu taarifa ndugu yangu, na wewe hutakiwi kumwambia mtu yeyote. Usimwambie mtu yeyote. Umenielewa ndugu yangu? Tutawasiliana. Mimi simu yangu nitaizima, lakini nitakuwa nakutafuta wewe. Mimi ndo nitakuwa nakutafuta wewe.
ina maana unamaanisha Ida na mimi?
Kaka sikiliza, wewe zingatia hilo. Yaani zingatia hilo, hutakiwi kumwambia mtu yeyote. Mimi naondoka.
Babangu, shikamoo.
Marahaba mwanangu. Hivi huko unajua jana Ida hakulala nyumbani?
Hakulala nyumbani?
Hapana kuonekana nyumbani. Ndio maana niko nakuja asubuhi kuja kuangalia dada yako Ida imeonekana huku.
Hapana baba, mimi sijui Ida yuko wapi.
Wewe iko najua kwa sababu hiyo ni rafiki yako. Ndio maana mimi niko nakuja kwako, najua napata taarifa yote ya Ida.
Hapana baba, mimi sijui Ida yuko wapi.
Alafu kibaya zaidi, Ida iko na dalili zote 599. Ida iko na mimba.
Baba, ina maana na wewe unajua kwamba kana Ida ana mimba?
Hey, Ida iko na mimba. Hey, wewe iko jua?
Hapana baba, nitaka nijue tu kama ana mimba Ida.
Ndio maana niko nakuya kuangalia rafiki yako, ile rafiki yako nani, Kanani. Niko najua ile mchumba wake wako pamoja.
Kwanza baba, Kanani jana hakulala hapa nyumbani, ila aliniaga kwamba anasafiri. Sasa pengine nifanye utaratibu wa kumpigia simu Kanani nimuulize kama huko aliko yuko na Ida na kama yuko naye ana hali gani. Alafu wewe sasa uwe hewani ili sasa nikipata taarifa zozote kumhusu Ida niweze